Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo Mei 15, 2019 mkurugenzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam UDART Robert Kisena mwenye umri wa miaka 46 na mkewe Frolencia Membe wamefutiwa mashtaka yao katika mahakama hii kisha kukamatwa tena na kuunganishwa katika kesi moja yenye mashtaka 19 ikiwemo kusababisha hasara kwa UDART ya shilingi bilioni 2.41. Wawili hao pamoja na wenzao wengine watatu walikuwa wakikabiliwa na mashtaka tofauti ambapo walifutiwa mbele ya mahakama hiyo kwa mahakimu tofauti akiwemo Thomas Simba na Augustine Rwizile. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Kulwa Kisena mwenye umri wa miaka 33 pamoja na Charles Newa mwenye umri wa miaka 47 na raia wa China Chen Shi mwenye umri wa miaka 32. Baada ya kufutiwa mashtaka yao chini ya kifungu namba 91 kidogo cha kwanza kwenye mabano cha sheria mwenendo wa makosa jinai CPA sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, washtakiwa hao waliweza kukamatwa na kuunganishwa katika kesi hiyo ya pamoja. Kwa pamoja wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustino Rwizile na wakili wa serikali Glory Mwendi, ambapo wamedai washtakiwa wanakabiliwa na makosa 19. Katika mashtaka hayo yapo ya kuongoza genge la uhalifu, kujenga kituo cha mafuta bila kibali, kuuza mafuta sehemu zisizoruhusiwa, wizi wa mafuta na utakatishaji fedha wa shilingi bilioni 1.24, kugushi na kusababisha hasara ya bilioni 1.4. Katika kosa la utakatishaji fedha linamkabili Robert Kisena na Chen Shi, ambapo wanadaiwa Aprili 8, 2016 katika benki ya NMB, Kisena akiwa mkurugenzi wa UDART alihamisha kiasi cha shilingi milioni 594.92 kwenda kwenye akaunti nyingine ya kampuni ya Long Way Engineering Company, wakati akijua fedha hizo ni zao haramu lililotokana na makosa ya kugushi. Pia kosa la kusababisha UDART hasara linawakabili washtakiwa wote, ambapo wanadaiwa kati ya Mei 25, 2015 na Desemba 2016 wakiwa Dar es Salaam waliisababishia hasara UDART ya shilingi bilioni 2.41. Katika kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu linamkabili tena Kisena na Shin, ambapo wanadaiwa walilitenda Juni 9, 2016 katika tawi la benki ya NMB lililopo Ilala, ambapo kwa nia hovu walijipatia shilingi milioni 603.25 kutoka UDART kwa kuonyesha kiwango hicho kimelipwa kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa kituo cha UDART cha Kimara Feri ambapo ni Kivukoni, Ubungo na Moroko. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa hawakutakiwa kujibu kitu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka, ambapo upande wa serikali umesema kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 28, 2019 kwa ajili ya kutajwa. Kwa update zaidi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo, na ripota wako Mika Ndaba.